Hey, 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 wadau, wadau, mambo vipi? Eh? So, tuanze wapi? Tutaanza wapi? Tuanze na video gani? Sijui tuanze na ya stima, sijui tuanze na ya barabara. Which one should we start with? Or should we go with both? So, anyways, unajua watu wengi unajua wanasikianga sijui oh, Nyandarua County sijui iko na barabara mbaya. And yes, it's true. Kuna places ziko fiti, but most of the places zinakaa hivi. Eh? So hii ndio main road ya huku kwetu. Na funniest thing ni ati hata sijui ati, yani ni tricky tu. So as I was saying, this how barabara za huku zinakaa. Na jana nilikuwa nimeenda place inaitwa Shamata, for those ones wenye wanajua Shamata, na ilikuwa ina trend a while ago, ilikuwa ina trend like a month ago when wakati Gachagua walikuwa wamepigwa na manini huko, na ukicheki hapo nyuma yangu na cheki hiyo ni police station. Na nanyora hapa nje yake. That's our police station there. Wewe ushawahi ona police station iko kwa mahuti? Ushaona police station iko kwa majani? Ndio hiyo sasa. Anyway, away with that. So this how our roads look like. Honestly, these are not all weather roads. This is not your normal tarmac. Ini kukiwa tu na jua, mvua ikinyesha, you all know what next. The next thing, yeah, yenye tuko na shida nayo, and I'll do that, nitafanya a separate video nikiexplainia. You see these power lines? Yeah? Mnaona hizi power lines, hizi stima zote ziko huku nyuma. So hizi stima zimepita kwa mabarabara za watu, I mean zimepita kwa barabara, and we have all these homes, and these homes are not powered. Not even a single home is powered. Yeah? But stima ziko. Stima ziko, but the only things zenye ziko wenye wako na stima huku is the school, the schools and some churches. Tumepita ile post ya hapo nyuma. Kuna kitu nilikuwa nataka kuonyesha, but I think that's for hiyo utafanya siku ingine. So yeah, you see, let me show you even behind me. Si unaona hizo power line hizo zote? So in short, stima imepitia huku, but wakaaji they are not powered. Sijui ni nini mbaya. Honestly, I don't understand what is wrong. Na kesho, tomorrow, nitawapeleka niwaonyeshe kwenye some of the homesteads zenye ziliwekwa hadi post na hadi stima imeangushwa, as in the wires zimeangushwa, but hakuna electricity for like 3 or 4 months now since hizo cable ziwekwe, but stima haijawashwa. Like, what is wrong? What is wrong with these people? Ni nini mbaya na wao? Kwa nini waeke stima? But hizi stima these ones, hizi main zimekuwa forever, but huwa tu zina power mashule. Like now kuna shule moja iko around 7 or 8 kilometers kwenda huko. Mnacheki huko kuna nini? Huko hapa hivi kwenye kuna kani kama kuna some fog. So kuna chuo moja iko huko, iko hiyo ndio iko powered. Then after that inatembea like all that 8 or almost 10 kilometers along the road. Na hapo nyuma, tomorrow I'll show you, kuna center but haiko powered. Yeah, I honestly don't know what is wrong. Maybe sijui ni watu hawajatoa do, but I doubt that cause kama cable zimeshuka na zimeingia, see, that means everything iko set ama, yeah. But anyways, who should we blame? Who should we blame? Who should we blame? Eh? Who should we blame for that? Is it the county government? Is it? Who should we blame? Or should we blame the one who had that tender ya kusupply electricity? Who should we blame? Or should we blame the company itself? Hi guys. So anyways, I think that's all for now. I think that's a valid complaint. That's a valid complaint that I know it's affecting a lot of people, and I think hawana, they don't have, you know, don't have a way of expressing themselves. Maybe. So as I was saying, that's all. That's not all. That some of the issues that are totally affecting us men, and we don't know who we should complain to. Yeah. Damn.